Bana, Tanzania ndo nchi pekee ambayo chupa la chai likivunjika linageuzwa kuwa chupa la chumvi. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, leo D Exclusive imefunga safari mpaka Konde Gang. Leo tuko na Mnyamwezi, unyama tu, nipo na Country Boy. Ai, mimi napenda kujua brother, hiyo ina maana gani?
Nini hiyo?
Ai.
Ayi, so ayi ni ayi. Lazima uikazie kidogo ayi. Alafu naitikia awu, yani ni kama mambo vipi, poa. Ni slang tu ambayo nimeamua kuileta kama saini yangu. Kama utakaponiona nikisikia mtu anasema tu ayi, maana yake ananisalimia mimi automatically. Nitajua kabisa huyu alikuwa ananisalimia mimi instead of kusema bwana vipi shwari, tutafute slang yetu ambayo ukimwona Country Wizzy popote ukisema tu ayi, maana yake najua ananisalimia mimi. Kwa automatically nitakuitikia hata kama sijakuona, nitakwambia tu awu.
Bana, mimi nakumbuka tarehe nimesahau kidogo, Country Wizzy tulikuja kumkabidhi gari. Sasa watu wakawa na doubt, hama anamkabidhi gari Country Wizzy amefanya kazi gani?
Wao wanahisi hivyo, lakini unaweza ukaona kazi niliyoifanya ni EP ambayo imetoka, lakini kwa sababu wameona imetangulia gari, sijui pengine yeah, lakini ile pengine natakiwa tu ifundishe kitu like sometimes kumacknowledge mtu au kumpa mtu zawadi haimaanishi mpaka awe amekutendea kitu.
Yeah, for sure. Yeah. Fanye kazi.
Pengine unaweza ukawa umeona amefanya kitu fulani, hata kama alimfanyia mtu fulani. Mimi sasa naweza nikamuona hata let's say Mr Blue, naweza nikajisikia leo hii baadaye nikasema da, ngoja nitengeneze kitu fulani kwa ajili ya Mr Blue because alifanya kitu fulani, you understand? Kwa mfano H Baba alitengeneza tuzo zake na akaja akampa Harmonize. Wewe unaweza ukacheka, lakini kwa nini unacheka? Mtu ameamua kupoteza muda wake, amerespect, umeelewa? Amekuletea kitu. Sasa na mtu sasa hivi anapotoka na kutengenezea tuzo sijui za wapi wapi, anakuletea tuzo. Ni kitu ambacho unatakiwa uki acknowledge, umeelewa? Yeah.
Bana Country, popote alipo Country na Harmonize, lazima utakuta maswala fulani ya PS, utakuta Harmonize anakuambia bana mimi ni I'm a king of this. Lakini pia Country ukimkuta anakuambia I am a king of this. Bana, hiyo ni moja kati ya starehe yenu kubwa.
Yeah. Mara nyingi sana before ku record na tukimaliza ku record lazima tu refresh, na sehemu yetu ya ku refresh ni mara nyingi sana kwenye game. Tunacheza zetu PS football, tuna relax relax kidogo na wafundisha. Actually ni mabingwa, lakini unajua ukiambiwa bingwa haimaanishi kwamba ndio bingwa wa kila kitu. Yani ni bingwa pengine wa bara fulani. Alafu kuna bingwa wa UEFA, unajua kuna bingwa wa ligi la Liga, EPL si ni nini, lakini bingwa wa UEFA ndio yule bingwa wa ligi zote, umeelewa? Ndio mimi hapa, mimi ndio bingwa wa ligi zote. Yani vijana wangu wote kwenye game, wasanii hawawezi kitu. Napiga.
Lakini Harmonize angekuwepo hapa, nadhani angekwambia yeye ndo king.
Amna. Mbele yangu mimi asingekwambia yeye king. Kwenye game asingeweza kukwambia yeye ni king. Ila anaweza baada ya mimi naweza nikamfikiria.
Kwa ukitoka yeye anaweza kaingia Harmonize.
Yeah.
Sasa hivi anajua sana.
Anajitahidi kwa level zangu, anajitahidi. Tunacheza.
Bana, mimi nataka tuzungumzie mpira. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Real Madrid.
Bongo tu.
Bongo. Bongo mi Simba.
Country. Ulianza kushabikia Simba lini brother?
Muda sana. Lakini sifuatilii sana sasa hivi mpira wa Bongo. Ila mimi ni shabiki wa Simba tangu nikiwa mdogo. Yeah.
Simba ikifunga hatupatagi stress na nini?
Ikishindaga nafurahi, ikifungwa na kasirikaga. Unajua kelele za watu wa Yanga. Yanga hatari, wana fujo sana.
Bana, hata unajua kwa nini nimetaka kushare hizo moment naye? Mimi najua brother ni Yanga. We know that. Harmonize ni Yanga na amekuwa akifanya vitu vingi sana kwenye klabu yake anayoipenda. Country ni Simba. Sio hapo tu kwenye Simba na Yanga. Ni mahasimu kuanzia kwenye PS, ni mahasimu kuanzia kwenye kuchana. Sasa hivi Harmonize anaweza kuambia kwamba naye ni king wa rap.
Kabisa. Na yeye anachana sasa hivi, mtu mbaya.
Mmekuwa mkishindana kuchana mara kadhaa na nini, anasema kina Lunye wote wadogo.
Ya uzuri huwezi amini. Mimi nachompenda is flexible. Harmonize bwana is very flexible, huwezi amini. Yaani anapenda kujifunza, sijui, yani sijui inakuaje. Yaani nadhani ni mtu ambaye mimi ananishangaza kwa sababu kwanza haandiki yule jamaa. Haandiki, ashiki peni wala daftari.
Unajua
Anatoa mistari kichwani. Imagine hata za rap. Mimi nilizunguka naye ile verse ya serikali kuu, nilikuwa naye mimi. Tulikuwa tunazunguka town.
umeandika wewe lakini Country.
Watu wanaamini ni mimi, lakini huwezi amini. Mwenyezi Mungu shahidi. Sijashika, sijahusika na mstari wowote mle ndani. Na huwezi amini ile nyimbo ameandika, tulikuwa tuna cruise tu barabarani, ame freestyle barabarani na Anaongea tu mashairi anakuja tu. Nilikuwa nimemwekea tu beat na namplaya beat tu.
Mimi sitabiriki.
Mimi na drive, yeye anasikiliza tu vibe ile, anakawa anaandika mistari hapo hapo kichwani. Haja note sehemu yoyote kichwani. Kesho yake asubuhi tukamuita Pomeka, akaja akaikumbuka ile verse, akaongeza mistari mingine, akamaliza. Ni yeye mwenyewe. So to me inaonyesha like okay, ni mtu ambaye anasikiza mziki, anapenda kujaribu, he is willing to do, umeelewa? He is there, yani yuko tayari kufanya. Na ni kitu kizuri sana ukiwa tayari kufanya, umeelewa? Usiwe mtu wa kuhofia kwamba uwezi, umeelewa? Kuna amevuka step ya watu hawajui kuchana. Na yeye sio mchanaji. Yeah.
Basi tunarudi kwenye Simba na Yanga country.
Kwa kitu kizuri.
Hatufuatilii sana even hatuwezi hata kupanga kikosi cha Simba maybe.
Ah, hapana. Kutajia wachezaji? Ah. Siwakumbuki.
Lakini
Ila kuna nani mtu mbaya. Mtu mbaya pale kuna Morrison pale. Alafu kuna Boko pale. Ha? Kuna nani tena?
Sasa sikiliza country. Ikitokea sasa tarehe 18 ndio ilikuwa game ya Simba na Yanga. Imeahirishwa kwa sababu ya vitu fulani fulani.
Imesogezwa eh.
Ni tarehe 7 Novemba, au sio? Hasa kwa sababu Simba ina kikosi kizuri, we know that.
Watu wabaya usimuona eh?
Pila biriani na nini, si unajua mtu yote anaweza kapanga kikosi.
Yeah.
Sasa mimi namchukua Country Boy sasa aende kupanga kikosi kitakachoiua Yanga. Tunaanza nani na nani, wewe panga vyovyote unavyojua wewe.
Ah, kikosi ni kile kile kaka, kwa sababu unaweza kuona tangu ligi ianze pia kwanza hamna hata mechi moja ambayo ilikosekana bila kuwapiga watu nyavu, umenielewa bwana?
Lakini mmepigwa kule.
Ah, kaka, mechi moja tu. Msimamo si unauona. Kwa hiyo hatuko vibaya, umenielewa bwana? Nadhani kikosi ni kile kile, kikosi ni kizuri na nadhani ipo kwenye fomu nzuri sana na kila mtu anajua hilo kwamba Simba sasa hivi ni Simba fulani hivi imara sana, imejipanga kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. So mimi nadhani kikosi sina wasiwasi nacho kabisa.
Bana, hebu vuta picha ile Simba na Yanga kinapigwa pale kipute, afu bahati mbaya Simba anapoteza. Tutakuwa na hali gani huko ndani?
Ni huzuni tu, hakuna kuangalia comment yote ya mtu wa Yanga.
Atakuwepo amo. Yaani just imagine zile kelele zake na
Huyu ana fujo, atacheka lakini ataisha. Hapo huwezi kupakwepa. Umeelewa? Utakuja hata kama kesho atakucheka. Unaelewa, lakini itapita. Sababu tushazoea si zamu kwa zamu bwana. Na kwa sababu pia usikariri kwamba ndio itaishia hivyo. Kumbuka Simba anampiga Yanga. Au vipi bwana? Kwa hiyo usijisahau kwa hilo.
Bana, brother Country, mimi nataka tumalizie kwa kuongea na mashabiki zetu. Kwanza wanaopenda EP yetu, wanaopenda pia mziki wa country na wanao appreciate sehemu ambayo country alipo. Maybe kwa kumaliza maliza tunaweza tukaambia nini?
Kwanza thanks for the love. Hii imekuwa ni furaha kuona mapokezi makubwa ya EP. Nadhani kama mmeona tu hiyo ni EP, so kuna mambo mengine mazuri kabisa yako on stock, mengine makubwa. Tunaenda next level. Ule ukimya au kiu ya wasanii wa rap kuwepo kwenye tuzo nyingi duniani, especially Tanzania kuto kuonekana, tunawaahidi tunaenda kulifanyia solution na tunahakikisha tunaipeleka rap game kwenye map ya dunia nzima na tunaenda kuipa heshima ya rap game. Cha msingi endelee kusupport. Nimeachia EP, video mbili tayari ziko on YouTube, Baba na Intro. Unaweza kaziingia pale YouTube kazicheki, lakini EP inapatikana dunia nzima kwenye platform zote. Ukigusa link kwenye biography yangu pale @countrywizi_tz unaipata EP nzima. Shout out to everybody and I love you so much.
DX Cross.